Hili ni daraja la mto Mpiji, daraja ambalo linaunganisha wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni barabara ambayo inatoka Tegeta kuelekea Bagamoyo. Ni barabara kubwa ambayo kwa mawasiliano ya kiuchumi na vitu vingine vya aina hiyo. Usiku wa kuamkia leo, mawasiliano ya eneo hili yalikatika baada ya mvua za El Nino na athari zake kujitokeza, na mwisho wa siku huduma za kimawasiliano zilisimama kwa muda. Magari na vyombo vingine vya moto vilikuwa viruhusiwi kupita katika eneo hili. Ni watembea kwa miguu pekee ndio ambao walikuwa wanaruhusiwa kupita kutokana na hali ambayo ilikuwepo usiku wa kuamkia leo. Hali hiyo imeendelea mpaka nyakati za asubuhi majira ya saa 11 12, taarifa tulizonazo ndivyo ambavyo mafundi wa eneo hili wakalazimika kuruhusu magari na vyombo vya moto kupita kwa tahadhari, wakati wao wakikamilisha taratibu nyingine za ukarabati ambazo zipo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, injinia wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya Bagamoyo miongoni mwa viongozi waandamizi ambao inasemekana waliweka kambi katika eneo hili kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Jambo TV tuko hapa na kufuatilia kuona kila ambacho kinaendelea, lakini kubwa, mafundi wanatueleza ya kwamba licha ya kwamba ukarabati unaendelea, magari yakipita katika sehemu moja, lakini hata hivyo kuifungua rasmi barabara hii itategemea pale ambapo watajiridhisha kupitia kauli ya mkuu wa mkoa, lakini pia maafisa wa TANROADS. Tuzungumze na baadhi ya watu walio katika eneo hili, kuzungumza nao kujua nini hasa ambacho wao wanakizungumza, walikuwepo tangu usiku, nini ambacho kilitokea, lakini pia mafundi ambao wamekesha katika eneo hili na kujua kitu gani ambacho wao wanakitazama. Na tuko na fundi hapa ambao tunaweza tukapiga naye story. Mzee, kwema?
Kwema kiongozi.
Mambo yanaendaje bwana?
Tunamshukuru Mungu.
Poleni pia kwa shughuli.
Tunashukuru kiongozi, maana kiongozi kama hivi unavyoona kazi tumefanya usiku mzima. Tumejitahidi kweli, magari kama unavyoona yanapita kama sasa hivi.
Hebu tueleze unaitwa nani na nini hasa ambacho kilitokea mwanzo kabisa?
Naitwa Kundaeli Evaristi. Ni kweli daraja lilitoboka, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila kaja fika hapa, meneja wa Dar es Salaam naye kafika hapa. Kazi kafanyika usiku mzima na kazi imeendelea vizuri, kama unavyoona magari yanapita sasa hivi.
Magari yameruhusiwa saa ngapi hasa, na kwa nyinyi ambao mmeshughulika hapa, pengine mkuona hatari yoyote mwanzoni ya kusema kwamba tunaweza kuyaruhusu, kwa nini tusubiri tumalize kabisa ndivyo ambavyo turuhusu kwa ujumla wake?
Athari imeonekana baada ya kitobo kidogo. Mwisho wa siku kuonekana kwamba italeta athari kwa wananchi, inaonekana kana sio vyema sana. Tuketa askari pale, mwisho wa siku ndo magari yakazuiliwa, kumbe kuna tobo kubwa chini.
Kulikuwa na tobo kubwa chini ya daraja. Okay.
Ndio, kwa hiyo mwisho wa siku kuja excavator ilivyokuja kuchimba kuonekana tundu kubwa sana, ndo akajaza mawe na kujaza zege. Pako vizuri. Pako vizuri na wananchi ndo wanataka kupita sasa hivi. Mkuu wa mkoa atakuja, ataidhinisha kwamba kazi kaipenda na itakuwa vizuri, kwamba barabara inapitika moja, na kama unavyojua jana foleni ilikuwa kubwa sana, wananchi wanaishia huku wa huku, kama unavyoona bodaboda kama hivi wanakuwa wanapaki hapa kijiweni. Yaani kwamba sasa hivi kidogo afadhali, sio kidogo, yani kidogo sasa hivi ni afadhali.
Wito wako ni upi kwa watumiaji wa barabara hii, ninyi kama mafundi ambao mmehusika tangu usiku, lakini pia hata madereva kwa ujumla wake na wananchi ambao wanakufuatilia?
Wito wangu ni kwamba ni kwa serikali. Serikali wakiwa TANROADS hao, wao wanashughulikia sana kwenye swala la barabara. Swala la barabara kuhusu madaraja. Madaraja wanakatika sana na sio kukatika, yanachimbika pembezoni. Yachimbika pembezoni mwa daraja, sio kwamba linakatika katikati, pembezoni. Kwamba wananchi wanaweza ikatokea ajali ambayo sio ya kutarajiwa. Kwamba TANROADS washughulike sana ile swala. TANROADS yani wakiwa meneja mkuu wa TANROADS wa Dar es Salaam ashughulike sana na ile swala la barabara kuhusu madaraja.
Wewe pamoja na mambo mengine ni mkazi wa eneo hili pase ama umekuja tu kwa shughuli hii?
Hapana, mimi si mkazi wa, mimi ni kama fundi, nimetokea Tabata.
Umetoka Tabata.
Tabata Segerea, nimeitwa kama fundi kufanya kazi hii.
Ukiangalia kuna historia ya eneo hili kuleta itilafu ya hivi, ama kwa historia manake ni pengine kwa mara ya kwanza hapa?
Nimesikia kwa wananchi wa Aneka hapa kwamba Mheshimiwa marehemu Magufuli ashakukesha hapa, kama unavyoona mbele kule.
Kule kunako kuna kwenye gabion kule kwamba ashekukesha siku mbili kipindi hicho, kwamba ile sio mwanzo, kwamba inajirudia kukatika, kwamba wananchi wanakosa kupata huduma.
Kipindi hicho.
Kama unavyoona foleni kama hii sio nzuri, kwa sababu kila mwananchi anahitaji haki yake ya msingi kwenda sehemu husika, kwa sababu unaweza kwenda ukaenda sehemu, kwa mfano unaenda ukaenda sehemu fulani una shilingi 1000, labda unatoka Bunju, unatoka Kawe unaenda labda Bunju una shilingi 1000, alafu gari inaishia hapa. Au unatoka Bunju unaenda zako mkoa mwingine huko, nauli inaishia hapa, alafu na nauli nyingine. Inakuwa ni changamoto kwa wananchi na sio vizuri. Kwa hiyo tunachokiomba serikali ili swala walishughulikie.
Nikushukuru sana bwana.
Nashukuru sana kiongozi.
Huyo ni mmoja wa mafundi ambao amekuwa hapa tangu usiku, mkazi wa Tegeta, lakini amekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi hii baada ya hitilafu kutokea. Na taarifa wanasema ya kwamba hii si mara ya kwanza kwa eneo hili kuleta hitilafu. Anasema, anakumbushia, inawezekana miaka kadhaa huko nyuma hata hayati Magufuli wakati huo pengine akiwa waziri wa ujenzi alishawahi kukesha hapa kwa takriban siku mbili baada ya hitilafu za aina hii. Rai yake kwa serikali na mamlaka husika na hasa wakala wa barabara nchini TANROADS kuona namna gani wanaweza wakapitia madaraja na hii miundombinu ambayo wanaisimamia, hasa kipindi hiki ambacho mvua za El Nino zinaonekana kuleta athari kubwa sana. Sisi Jambo TV ambao tumefika katika eneo hili tutahakikisha tunaweka kambi hapa kusubiri yale ambayo kimsingi fundi ametueleza, lakini kusubiri yale ambayo yatakuja kuzungumzwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wengine waandamizi ambao watakuja hapa kwa ajili ya kuja kujiridhisha katika ukaguzi wao wa mwisho. Hapa tukiwa tunazungumza na wakazi wawili watatu ili tuweze kujua wakati ambao tunasubiri viongozi wengine watakaofika, na mama yuko hapa. Kwema?
Kwema.
Hebu tuambie unaitwa nani na ni mkazi wa eneo hili na hoja yako ni ipi hasa?
Mimi naitwa Zena Rashid Kapolo, ni mkazi wa mitaa hii. Kwa hiyo sisi ndo tunakaa mitaa hii karibia na mto hapo huko bondeni. Mimi ninapoomba oni langu, yani hili daraja litakavyotengenezwa chini, kwa mfano wanavyotengeneza hivyo, waweke makaravati chini. Kwa sababu akishaweka makaravati chini, huu mto ni mkubwa sana. Maji yanavyojaa yanakuja na magogo mengi sana, takataka nyingi zinakuja. Hasa yakishazibwa toka chini, itakuwa sasa maji yanavyotuama hivi, itakuwa sasa baadaye hasari inaweza kuchepuka maji sehemu nyingine, kwa sababu maji huwezi kwa nini? Maji yanasubiriana kama magari. Kwa hiyo yanaweza kapenya tena sehemu nyingine yakaondoka, na sisi tukawa huko ni pembeni tukaathirika na mto kwa kweli. Kwa hiyo sisi naomba sana, yani watakavyotengeneza ile daraja chini waweke makaravati ambayo ya kupenyeza maji yaweze kupita, yani na ambayo yale mengine ndio ataweza kuruka kwa juu. Alafu na ya pili, kule bondeni ambapo kuna ni kwenye mabomba kule bondeni, nayo yani tunaomba uangalizi sana, wachimba mchanga wasichimbe mpaka kule kwenye mabomba, ndo ambapo wamechimba na mawe yale yanaokotwa okotwa, kuna watu wanaokota mawe, kwa hiyo tutapata tena athari kule, mabomba ya maji yamepasuka. Kwa hiyo tunaomba ulinzi zaidi, mawe watu wasiokote huko yanayojengewa, na chini tunaomba tuwekewe makaravati ili na sisi tuliokaa kando kando ya mto tupate usalama. Na pili, hao wachimba mchanga wao wanaangaliwa jinsi ya kuchimba mchanga, wachimbe katikati ya mto, wasichimbe pembeni, ambapo sisi sasa wanavyochimba pembeni wanakata ule mto, sisi tunaathirika. Mto unani unachukua zile ni ngema za mto, kwa hiyo majumba yetu yanaondoka, na sisi ndo wakazi wa huko hatuelewi tutaelekea wapi. Hatuna kipato cha kwenda kusema kwenda kupanga nyumba, tutahangaika na watoto. Serikali tunaomba mtuangalie sana kwa swala hilo, na sisi tuweze kuishi maisha yetu tuyaendeleze. Kwa hiyo ndo ngema hizi tunaomba mtulinde sana, yani waweke mwangalizi wa kuangalia, kwa sababu kuna watu wengi sana wanachukua mawe, wanachukua ni wanaasili naye, kwa sababu wanavyojengewa mawe hao nani, na wao wanakuja wanachukua. Mimi maoni yangu ni hayo tu.
Kama ambavyo unaona, hii ndo hali halisi kwenye eneo la chini kabisa la hili daraja ambalo tunazungumza. Wazungumzaji ambao mwasikia wameeleza kuhusu mawe ambayo yanawekwa na mafundi na eneo ambalo linatajwa kwamba limepasuka na kumekuwa na shimo kubwa ambalo limegundulika ni hili sasa ambalo unaliona huku chini kabisa, ambako mafundi sasa wanapambana kuweka mawe na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Na kama unashuhudia kule tayari unaweza kuona ndo hayo mawe ambayo sasa mafundi wanapambana, lakini huku chini ndo hiko eneo ambalo sasa linaonekana kwamba limepasuka, na ndo maoni ya wananchi sasa ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba pengine ni wakati mwafaka sasa wafikirie namna gani wakaweza Kurekebisha, kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kawa rafiki zaidi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hili ni eneo la chini kabisa la muonekano na ndo hasa limeleta kadhia hii yote ambayo sasa inazungumzwa. Na tumefika chini kabisa kwa ajili ya kuja kukuonyesha mandhari halisi na kile ambacho na shughuli ambayo inatengamaa. Ukiangalia eneo ambalo pengine halijaathiriwa na eneo ambalo limeathiriwa, unaweza kaona ni kazi gani ambayo pengine inafanywa na mafundi hawa kutoka mawe ambayo yanawekwa sasa na muonekano ubadilike uje kuonekana kama unavyoonekana kwenye eneo la upande wa pili. Kwa maana sasa ukishafika kwenye stage hiyo tunaweza tukasema sasa angalau uhalisia unaonekana. Kwa hili ndio eneo la chini hasa ambalo linavyoonekana, ndio eneo ambalo sasa limepelekea kadhia hii yote ambayo tunaizungumza hapa.